Tumechimba na kuchimbua, ambapo tunaanza na Hans Rafael, ameifuatilia kwa kina sana sana hii timu. Hans, karibu sana.
Asante Po Mkai. Mechi inapigwa weekend hii.
Naam.
Yes. Yeah, ni mechi nzuri sana ya kuweza kutazama. Kwa macho ya kawaida unaweza ukaona ni mechi ya kawaida sana, lakini I promise you itakuwa ni mechi nzuri sana kutokana na wapinzani wa Yanga jinsi walivyo. CBE ni timu ambayo haina jina kubwa sana na ni timu ambayo haijazoeleka masikioni mwa mashabiki wengi sana wa soka. Ukitaja Ethiopia watu watakutajia St George kwa sababu ni timu ambayo imekuwa inaonekana mara kwa mara. Watu watakwambia Bahir Dar kwa sababu amekuwa anaonekana na misimu miwili iliyopita alicheza na Azam akamuondoa kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini pia kuna Fasil Kenema, pia ni timu ambayo nayo imekuwa inaonekana kwenye michuano ya kimataifa. Lakini nowadays ukizungumza soka la Ethiopia lazima uhitaje CBE kwanza kabla ya kutaja timu nyingine yoyote. Achana na hao akina St George. Akina St George sasa hivi wanakalia kweli kweli kwa huyu CBE. Ni timu ambayo ilianzishwa mwaka 1982. Miaka mingi kidogo imepita, lakini ilikuwa ni timu ya kawaida kwa siku za nyuma. Lakini tunavyozungumza miaka miwili iliyopita wamefanya investment kubwa sana, wamepata tajiri, wamepata kibopa ambaye amemwaga pesa pale pale, anasajili wachezaji. Na unaweza ukaona nyota wao wengi sana ambao wanafanya vizuri wametoka St George na Bahir Dar, yani kwa maana ya vilabu vikubwa pale Ethiopia, wachezaji wao wengi sana wamenunuliwa na CBE na kwenda kuongeza nguvu. Hivi sasa tunavyozungumza, huyu ndo bingwa mtetezi wa ligi ya Ethiopia.
Naam.
Kwa maana msimu uliopita alichukua ubingwa. Hii ni timu ambayo ukiitazama asilimia 90 ni wachezaji wa Ethiopia. Yani ni wazaliwa wa pale pale nyumbani ambao tunaweza tukasema wanaongea lugha moja, wametengeneza chemistry na combination katika uchezaji wao. Nitakuja kuelezea kwenye ubao jinsi ambavyo wanacheza, jinsi ambavyo wanatoka nyuma kwenda mbele, jinsi ambavyo wanascore magoli, wachezaji wao hatari, vitu vyote nitakuja kuzungumza. Lakini ukitazama kwenye kikosi chao wana wachezaji watatu tu wa kigeni ambao wamewasajili. Wana Simon Peter ambaye huyu ni defensive midfielder namba 6. Huyu Simon Peter ni Mganda.
Naam.
Taja wachezaji watatu wa kigeni ambao walisajiliwa na CBE ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, kwa sababu asilimia 90 ya wachezaji wao ni wazawa pale pale Ethiopia.
Naam.
Na maeneo ambayo yamefanya usajili wa wachezaji wa kigeni ni eneo la katikati, kwa maana ya wale viungo watatu wote ni wa kigeni, yani sio raia wa Ethiopia, kwa maana ya Simon Peter, lakini pia wana raia wawili wa Ghana, kwa maana ya Amakwa huyu, Amankwa huyu ni moja kati ya wachezaji hatari sana kwenye midfield, lakini pia wako na jamaa mmoja anaitwa Umar Bashiri.
Naam.
Yeah. Na hii ukitazama hii timu unaweza ukaona ni timu ya kawaida. Ni timu ambayo haina jina kubwa. Lakini trust me, hii ni timu ambayo iko well organized, ni timu ambayo iko coached kweli kweli.
Okay.
Hii timu watu kama wanakumbuka Medeama ya msimu uliopita Ghana, aina ya football wanayocheza ni kwamba ni aina ya timu ambayo haikuwa na jina kubwa, lakini ni timu ambayo imekuwa coached kweli kweli. Wachezaji wana njaa ya mafanikio, wanataka kuonekana, afu wana umri mdogo sana, kwa sababu ukitazama kikosi cha CBE wana average ya 23.
Okay.
Yani umri wao ni mdogo kweli kweli, wana vijana wenye umri mdogo sana. Kwa hiyo wana kasi, wanakimbia, lakini ni timu ambayo inacheza offensive football, wanacheza mpira wa kushambulia zaidi na wanacheza mpira wa pasi fupi fupi wakiwa wanatoka nyuma kwa kasi, and then wakipoteza mpira ni timu ambayo inafanya pressing kweli kweli.
Naam.
Wako na kocha Mwethiopia ambaye anazungumza lugha moja na asilimia 90 ya wachezaji wa pale pale wa Ethiopia, yani lugha ni moja. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kuweza kutengeneza chemistry na combination na kuweza kuleta matatizo kwa timu nyingi sana. Nimefanikiwa kutazama video mbili ambazo ni za dakika 45 45, lakini pia nimefanikiwa kutazama mechi zao mbili ambazo wamecheza na Sports Club Villa, kwa maana ya round iliyopita.
Yeah. Yeah, ndio.
Ujue waliwaondoa Sports Club Villa ya Uganda.
Naam.
Walikwenda pale Uganda mechi ya kwanza kupata ushindi wa mabao 2-1, and then mechi ya nyumbani wakasare bao 1-1.
Yale magoli mawili Waganda wali appreciate build up na jinsi ambavyo magoli yalifungwa.
Yeah.
Hii ni timu ambayo inacheza na 4-3-3 wakiwa wanashambulia, kwa maana wanakuwa na walinzi wanne nyuma, lakini mafullback wawili wanapewa uhuru mkubwa sana wa kuoverlap. Kuna bwana mdogo anaitwa Hamidu Suleimani. Huyu wengi wetu tutakuwa tulimuona kwenye mechi ya Ethiopia na Tanzania ambayo mechi ilipigwa hapa Dar. Aliingia kipindi cha pili, alitusumbua sana upande wa kulia. Na inawezekana kama ataperform katika level ya juu hizi mechi mbili, inawezekana kwenye dirisha kubwa tukasikia vilabu vikubwa vya hapa Tanzania vinamtaka huyu bwana mdogo.
No.
Hamid Suleimani ni moja kati ya mafullback wenye uwezo mkubwa sana wa kuoverlap na kuassist na kufunga magoli. Tunazungumza msimu uliopita kwenye ligi ya nyumbani amecheza mechi 24, amescore mabao 6. Huyu ni fullback wa kulia, amescore mabao 6 yeye mwenyewe. Ana uwezo mkubwa sana wa kuoverlap huyu bwana mdogo. Kwa ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wanatakiwa kuwachunga sana. Sasa jinsi ambavyo wanatoka nyuma, wanakuwa wana mstari wa walinzi wanne, lakini mbele yao wanakuwa wana viungo watatu. Kwa maana ya Amakwa Karibu, huyu ni Mgana ambaye anasimama kama defensive midfielder namba 6, lakini mbele yake kunakuwa kuna namba 10 wawili, kwa maana ya Umar Bashir Mgana, lakini pia Simon Peter ambaye ni Mganda.
No.
Lakini hawaishii hapo hapo kuwa na midfield ya watu watatu. Wako na namba 9 ambaye by nature yeye ni kiungo, lakini sasa hivi mwalimu amekuwa anamtumia kama false number 9 na amescore magoli mengi sana. Na huyu ndo Lionel Messi wao, huyu ndo Cristiano Ronaldo wao, huyu ndo Mbappe wao. Huyu anaitwa Adis Gidey. Adis Gidey ndo mtu ambaye wanamtegemea zaidi kufunga magoli yao au CBE. Lakini timu ikiwa inajenga mashambulizi, ikiwa inatoka nyuma, mara nyingi sana huwa anafanya movement za kushuka hapa katikati na kutengeneza a midfield box. Yani wanakuwa ni wanne. Kwa hiyo hapa uko na Karibu ama kwa kama namba 6, lakini uko na namba 10 wawili au namba 8 wawili, vyovyote vile utakavyotaka kuwaita, kwa maana Simon Peter, lakini pia Omar Bashir, and then Adis Gidey naye anashuka hapa kama namba 10 wa uongo, kwa wanatengeneza a midfield box. And then mawinga wao wawili huwa wanaingia ndani, wanakuwa kama false number 9 wawili hawa hapa. Wakati huo mafullback wao wawili kwa maana ya Tamirami, huyu ni fullback wa kushoto, huwa na overlap anakuwa kama winga, lakini pia Hamidi Suleimani bwana mdogo ambaye nimemtaja kwamba amescore mabao mengi, fullback namba 2, naye huwa na overlap anakuwa kama winga. Kwa hiyo CBE wakiwa wanatoka nyuma wanakuwa kwenye shape ya wawili wanne wanne. Hii ndo shape yao. Ina maana mpira ukishafika mbele wana idadi kubwa sana ya watu kwenye box, na magoli yao mengi sana yamekuwa yanatokea pembeni, zinapigwa crosses au false number 9 wawili wana score, au Adis Gidey mwenyewe anafanya movement za kuingia kwenye box na kuscore magoli. Weakness yao, na hili ndo eneo ambalo Yanga nadhani watatakiwa kustudy zaidi na kujua jinsi ya kuweza kuwaumiza au CBE.
Naam.
Ukitazama mechi zao 4 zilizopita, nimetazama mechi na St George ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 1-1, lakini pia nimetazama mechi na Baili Da ambayo iliisha kwa sare ya bao 2-2. Lakini pia ukitazama mechi zote mbili na Sports Club Villa, aina ya magoli 4 waliofungwa yote yanafanana. Kwa maana ya mechi ya kwanza
Walitoka 1-1 mechi
mechi ya kwanza 2-1, afu mechi ya pili 1-1.
1-1 1.
And then okay, alifungiwa 2-1.
Villa alifungiwa kwake 2-1. Alafu ugenini wakatoka 1-1.
No.
Sasa ukirejea pia magoli ambayo walifungwa na Baili Da Kanema.